TV.
Sadi TV, in God we trust.
Entertainment reporter Blue Boy Akshua, na kama unavyoona leo kwenye skrini zetu za Sadi TV nimekusogezea yule yule wa siku zote, najua sio mpya sana kuonekana kwenye skrini zetu za Sadi TV, Lion B. Nikaona sio mbaya kwa siku zetu kupiga naye mastori tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake. Lion B tulimfanyia exclusive interview, akatuambia kwamba kuna kazi yake ambayo ameiandaa na tarehe 25 itakuwa out, na ukipiga hesabu tarehe 25 mpaka leo sasa hivi zimepita siku kama nne kama sijakosea ama tano tokea aweze kuachia wimbo wake. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa siku yetu kupiga naye mastori aweze kutuambia je, watu wamempokeaje? Ngoma yake ya kwanza imeenda YouTube, watu wamepokea kwa mapokezi gani? Subscribe, like, comment is the first one kila day, na kila ambacho tutamani kukisikia mtazamaji wetu akikupigia freestyle ya maana sana utaisikia ukiwa hapa Sadi TV. Lakini leo ameongozana na mmoja kati ya mtu ambaye najua huenda haujawahi kumuona, lakini kama ushawahi kumuona, anaitwa Pelo. Ni mmoja kati ya mtu ambaye anapiga sana hivi vitu. Nikaona sio mbaya aweze kuongozana na dogo leo kwa ajili ya kutuletea freestyle moja ya kitofauti zaidi. Kuna Mike Blue Boy Akshua, ben camera niko na mtu asiyejulikana. Naenda kupiga story na dogo pamoja na my big brother Pelo. Inakuwaje mdogo wangu?
Salama.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Mishe zikoje nyumbani?
Mungu ana bless.
Mambo mengine tuseme.
Mungu anasaidia. Yeah.
Mara ya mwisho kufanya exclusive na wewe ulisema kwamba nyumbani wazima nini na nini, tuseme kama hivyo. Mpaka sasa hivi usalama bado Mungu anatu bless.
Yeah.
Una kitu cha kuambia mashabiki kwa sababu walikumisi siku hizi kama tano nne hivi?
Kwanza sema nashukuru sana maana nimeona mapokezi yenu kwangu ni makubwa sana. Kwani niseme asante sana.
Yeah.
Na naomba mzidi kunipokea kama mlivyonipokea.
Okay.
Yeah.
Cover ya Olodumare ambayo tunaweza tukaita kama remix ambayo ulifanya ngoma ya Joel Lwaga, watu wamepokea kwa ukubwa ngoma yako ya kwanza na ikapokelewa vile. Ulitegemea mapokezi yatakuwa vile au ni kama amekusurprise hivi?
Sikutegemea, ni kama surprise kweli.
Yeah. Okay.
Yeah.
Una kitu cha kuambia basi kuweka attention kwamba tukiachana na Olodumare basi kuna vitu vingine vinakuja?
Yeah, ni lazima. Yaani useme kuwaweka attention ni lazima. Kutokana na kuachia nyimbo kama na hii ya Olodumare, kuna nyimbo nyingine nitaachia, lakini siwezi kusema mapema hii.
Yeah.
Yes, siwezi kusema mapema.
Kwa sababu gani?
Bado tunaandaa. Kwa hiyo siwezi kusema alafu nikakawie kutoa, watu nitawaacha kwenye emotion fulani.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya ulioifanya ile ya Olodumare, ile remix, kila mtu alikuwa akiongea lake huko mtaani, kila mtu alikuwa akiongea lake. This is najua umeziangalia comment nyingi. Comment za watu wengi zimekuwa za kukuambia kwamba dogo jikaze utafika, au wengine wanakuwa wanakukatisha tamaa.
Mi niseme kwamba wengi wao waga wananiponda na kuna wengine wanakubali. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye atanipenda. Lakini hata kama anipendi, kwanza ile ni jukumu lingine la kuniongezea focus. Akisema juu dogo jui, dogo hautatoboa, kwanza ile inaniongezea focus kwenye muziki wangu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo hata kama niponde ni ile yote inaniongezea nguvu. Kwa hiyo hakuna comment mbaya.
Okay.
Yeah.
Lakini comment nyingi zimekosa kukuambia kwamba dogo haujui ama unajua. Kwa upande wako ukiziangalia ama ukikutana hata na watu mtaani.
Niseme sio kila mtu, lakini comment nyingi ambazo niliona niseme wale wamesema wengi wao wanasema kuwa dogo jikaze utafika.
Okay.
Yes.
Acha kwanza nihamie upande wa pili niweze kuongea machache na braza yangu. Kipindi mtazamaji wetu wa Sadi TV unasikia freestyle. Nataka nipige story na mwenyewe ambaye atatuletea freestyle yakiongozana pamoja na Lion B. Kaka inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Ya mwezi.
Ya kabisa yani.
Vitu vyako mkononi.
Kama kawaida.
Okay.
Ya.
Una kitu cha kuongea kwanza kuhusiana na situation ya leo?
Cha kuongea ni kwamba kwanza situation ya leo ni nzuri kutokana na nini, nimekutana na mdogo wangu hapa, namfuatilia sana mtandaoni, anafanya kazi vizuri sana.
Yeah.
Ya, nimefurahi sana kukutana na mdogo wangu sana.
Una kitu cha kumwambia wewe kama wewe?
Cha kumwambia ni kwamba afocus, maana anaweza na anajua.
Yeah. Okay.
Ya, achane na maneno ya watu kwamba dogo hujui utafeli na nini, so poa. Akifuatana na maneno ya watu atakuja kufeli.
Okay.
Kwa nitakachomshauri kwamba ajikaze na focus sana.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekutambulisha kama Pelo, ila huenda watu wanakujua kwa jina lingine au na jina lingine.
Ya, hilo jina uliloongea kwamba la Pelo sawa na jina langu, ila hilo ni jina la fomu hilo.
Okay.
Ya, ila kuna jina la kazi ambalo watu wanalitambua sana, ambalo linajulikana sana.
Nani?
Ni watu wanalitambua sana kwa jina la Pretre Solo.
Pretre Solo.
Ya.
Hiyo inatokana na kazi zako hizi au?
Ya, ni kutokana na hizi kazi tu.
Okay.
Ya, so kwamba nimepewa na familia, nimepewa tu na watu tofauti tofauti kutokana na kazi ninayoifanya wakaikubali. Pretre Solo.
Okay.
Ya.
Mimi sitaki kuchimba sana, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza nimeweza kuzungumza na wewe kuhusiana na kazi yako, nataka tu tupe story fupi kuhusiana na kazi hii.
Tuseme ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya hivi?
Oh, ni story ndefu sana maana kila mwanamuziki anaelewa. Ila nitaongea tu kwa kiufupi tu fulani, yani in short short tu ya. Ya kwenye kazi yangu hii nilianza hii kazi toka kitambo sana.
Okay.
Toka kitambo tunapambana. Licha kwamba watu wanazungumza utakuta hey, mara taike mara nini, so inakuwa sio poa. Lakini tunamshukuru Mungu maana mpaka sasa hivi anaendeleza kutupa ule uwezo wa kuendelea kufanya kazi.
Okay.
Kwa kuhusiana na story, ni ndefu sana. Yaani nikisema tu kwamba nianze mwanzo wa story, I say tunaweza tukakesha hapa.
Yeah. Basi unipe tu niambie kwamba sasa hivi una muda gani unafanya hivi?
Sasa hivi nahisi nina miaka kama miaka 8. Ya miaka 8 nipo kwenye hii kazi.
Umri hiyo sasa hivi una miaka mingapi?
Kwa sasa hivi na miaka 20.
Yaani ulianza na miaka 12.
Yeah.
Ah, hongera sana.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, sitaki kukuchosha kwa sababu unataka usikie vitu motomoto kutoka kwa Lion B. Eh bwana, Lion B, mimi nataka tuanze na ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza mimi nataka utupigie Olodumare verse yako ya pili. Kwa sababu watu walisikia verse ya kwanza ulitamba nayo sana kwenye social media, lakini nataka sasa usikie freestyle ya verse ya pili. Ndio ngoma ya kwanza ambayo nataka tuanze nayo, wala nisikuchoshe.
Ulinipambania wala kunikimbia, hapana wewe ni dunia, ukuniachilia, ukuniacha nikangamia. Oh daddy, uko na mimi maishani mwangu. Oh baba, unaitazama hatima yangu, hakuna chengine mimi najivunia ni zaidi yako Baba. La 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 la.
Bwana, kama unavyosikia hapo ni moja kati ya verse ya ukisikiliza Olodumare verse yake ya pili, dogo ameipiga kiufasaha kabisa kama unavyosikia, ameipiga kinagaubaga. Ni moja kati ya verse ambayo imeshiba ikashiba ikashiba, imepikwa ikapikika alafu ikashiba. Kama mlikuwa mnafuatilia social media, dogo alikuwa anapiga sana freestyle ya verse ya kwanza. Watu waliongea mambo mengi wakasema kwamba huenda haujui kupiga wimbo wake wote, lakini katupigia verse ya pili. Nataka nimkaribishe atupigie verse nyingine ya wimbo wengine wa msanii mwingine ili muweze kuona kwamba sio hapa tu, hata kwingine anaweza akiamua. Dogo, nataka utupigie wimbo wa msanii mwingine yeyote yule ambao utawishi kufanya, lakini uwe ni wimbo tofauti na wimbo wako.
Nitaimba Likizo
Okay? Likizo ya nani?
ya Godfrey.
Ni Godfrey unamkubali sana.
Yes, sote tunafanya muziki wa gospel, kwa hiyo lazima tukubaliane.
Okay?
Yeah, sio kwamba nimemchukia wala nimekubali anapoimba.
Yeah.
Yeah.
Unapenda kupiga sana nyimbo zake?
Sio zake tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, basi tupigie hapo kama ulivyosema Likizo ya Godfrey. Mtazamaji wetu, tunaenda kupiga Likizo ya Godfrey. Anaipiga hapa hapa. Ya dogo, karibu.
Yeah. La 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 la. Maumivu haya yanaonichoma yanabaki moyoni, kumia ni sawa, mimi nimezoea, hata hili litapita.
Wimbo chake. Unajua kuna wale wengine wanaweza kusema kwamba mbona amepiga mtu fulani, inaonekana kama anaikubali sana na anaiweza sana. Hapa nataka tumalize na verse yake mwenyewe, aweze kutuambia kwamba ataimba verse gani ya wimbo wake wote ule ambao ataishi kufanya, kwa sababu YouTube yashaposti wimbo mmoja. Kwa hiyo hii verse ambayo ataimba hapa na uishi, huenda kwamba hii ngoma hajawahi kuitoa, lakini nataka tupigie verse ya wimbo wake wowote ili tuweze mimi pamoja na nyinyi ambao mnatutazama sasa hivi tuweze kuona je, kipaji kipo au ni cha kuforce. Najua sasa hivi umeshasikiliza track mbili. Umesikiliza alipiga verse ya pili, akapiga verse ya Godfrey. Ni moja kati ya dogo ambaye tukimsupport na tukimuunga mkono anaweza kafika mbali. Mdogo wangu, karibu kwa ajili ya kutupigia verse nyingine ya wimbo wako wowote ile ambayo unaishi kuifanya.
Pause kwanza.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.